Mlango unaobainisha nguzo za Uislamu na misingi yake iliyokuwa mikubwa kabisa. Babu bayani arkani lislami, mlango unaobainisha nguzo za Uislamu wa daaimihi lidhami, na misingi mikubwa kabisa ambayo inajengeka ndani yake Uislamu. Sawa? Yaqulu al-Imamu Muslim rahimahullah, hadathana Muhammadu ibn Abdillahi ibn Numairi Alhamdani, anasema ametusimulia sisi Muhammad ibn Abdillahi ibn Numairi Alhamdani Alharithi Abu Abdurrahman Alkufi Alhafidh, Abu Abdurrahman Alkufi Alhafidh. Qala hadathana Abu Khalid. Sawa, anasema ametusimulia sisi Abu Khalid. Kwanza huyu Abdullahi Muhammad ibn Abdullah ibn Numairi, sawa, ana ndugu yake, ana baba yake mzazi, afwan, ana baba yake mzazi ambaye atakuwa anaitwa Abdullah ibn Numairi Al-Hamdani Al-Harithi Abu Hisham. Anakuja kwenye sanadi kama ya tatu baada ya hii, na yeye na baba yake wote ni maimam mahujja, wote wawili walikuwa ni watu ambao wanategemewa. Naomba Allah nijalie mimi na Musa pia tuwe hivyo. Keni amin. Na nyinyi pia. Hadathana nani? Ha? Sema hadathana nani? Abu Mus'ab. Ha? Tayeb. Ana sanadi yake Mus'ab. Ana sanadi yake hadathana Abu Mus'ab. Tayeb. Qala hadathana Abu Khalid. Hasema tulisimuliwa sisi na Abu Khalid, akikusudia yani Suleimana ibn Hayyana al-Ahmar, akikusudia Suleiman ibn Hayyan al-Azadi Abu Khalid al-Ahmar al-Kufi. Kana saduqan yukhti'u, alikuwa na daraja ya saduq na alikuwa na makosa makosa kidogo, alikuwa na makosa makosa Suleimanu ibn Hayyan al-Ahmar Abu Khalid al-Azadi. Wazi. An Abi Malik al-Ashja'i, kutokana na Abu Malik al-Ashja'i ambaye jina lake ni Sa'du ibn Tariq ibn Ashyam, Sa'du ibn Tariq ibn Ashyam Abu Malik al-Ashja'i al-Kufi, imam hujja, hana dosari. Sa'd ibn man? Sa'd ibn Tariq, Sa'd ibn Tariq ibn Ashyam Abu Malik al-Ashja'i imam. An Sa'd ibn Ubaida, kutoka kwa Sa'd ibn Ubaida As-Sulami Abu Hamza al-Kufi. Sa'd ibn Ubaida As-Sulami Abu Hamza al-Kufi. An Ibn Umar, an Ibn Umar, kutoka kwa Abdullah ibn Umar. Tayeb, wale watu wanaofuatilia masala isnadi, umejifunza kitu gani kwenye sanadi hii? Wale watu wanaofuatilia masala isnadi, umejifunza nini katika sanadi hii? Qul ya rijal, ya Aba Abdurrahman Hasan, wallahi ilmu rijali, sawa, ilmu lisnadi ilmu rijali la yuhibbuhu illa rijali. Elimu ya isnadi ni elimu ya wanaume, sawa, hawaipendi isipokuwa madume. Ukipenda elimu hii basi ujue utakuwa na fadhila kubwa kabisa katika elimu yako. Naam,
Imekuja kwa lafzi ya mu'an'an,
imekuja kwa lafzi ya
mu'an'an yani wa
mwanzo mwisho,
Bado Muslim akasema hadathana, alafu inafuata ni
hadathana pia hapana. Yaani ukimkuta Al-Hafidh Al-Aini katika Umdatul Qari, ye mara nyingi sana anaelezea sanadi hii na ajaibu gani. Miongoni mwa hivyo anavyoelezea anasema sanadi na anana na hadathana, sehemu mbili, kutoka kwa imamu wake Imam Muslim na imamu wake lafdhi ya hadathana, kutoka kwa hao wawili waliobaki lafdhi ya anana mpaka kwa sahaba Jabir. Lakini kuna latifa nyingine katika sanadi hii, as-sanadu kulluhu kufiyuna illa Jabir ibn Abdullah. As-sanadu kulluhu kufiyun illa Jabir ibn Abdullah. Naam.
Jabir bin Abdullah ipo na Ibn Umar, Ibn Umar.
Naam. Naam. Lahza, illa Abdullah ibn Umar, Illa Abdullahi ibn Umar. Sanadi yote watu wake ni Wakufa, kuanzia Muhammad ibn Abdullah ibn Numairi al-Kufi, kutoka kwa Suleiman ibn Hayyan al-A'mar al-Kufi, kutoka kwa Malik al-Ashja'i al-Kufi, Saad ibn Ubaida al-Kufi. Sawa? Abdullah ibn Umar Maki Madani. Tuelewane? Abdullah ibn Umar sahabi ni Makawi, vile vile ni Madani. Tuelewana vizuri? Peleka ya ikhwan. Sanadi yote ni watu wa Kufa. Na kuuliza swali ya Aba Abdurrahman, kwa nini sanadi yote hii watu wa Kufa? Kwani mtume aliwahi kufika Kufa? Wakaipokea hadithi hii kutoka Kufa?
Jibu la kwanza tajibu kwamba mji wa Kufa ni katika miji ambayo inazingatiwa kwamba ndipo ambapo chimbuko la elimu.
Naam. Chimbuko ya elimu ya Islam, miongoni mwa miji ambayo imelea elimu ya Kiislamu mojawapo ni Kufa, lakini ili si jawabu. Jibu la pili. Tayeb, jawabu la pili ni kwamba hawa wasimuliaji hawa wao walikwenda Kufa, au masahaba waliopokea kutoka kwa mtume walikwenda wapi? Kufa. Ima hawa wasimuliaji walikwenda zao Madina au Maka, wakakutana na masahaba wa mtume, halafu riwaya ikarudi kwao Kufa. Aliyosikia kutoka kwa mtume si Abdullah ibn Umar, alaysa kadhalik?
Naam.
Ema Abdullah ibn Umar alikwenda Kufa, au watu wa Kufa walikuja kupokea wapi? Kutoka katika mji wa Madina, alafu akarudi zao Kufa. Kwa hiyo sanadi ikawa imetokea Kufa. Imamu Muslim alipokwenda kupokea riwaya hii alipokelea wapi? Kufa. Baadhi ya ikhwan. Tayib. Hapa pana latifa nyingine. Al-akh, tutajie jina. Nyuma kabichi. Jina nani? Al-akh Nasir. Hebu nitajie, unanufaika nini kusikia hadathana, hadathana, akhbarana an fulani? Unanufaika nini? Au Uislamu unanufaika nini? Si tungetosheka tu kusoma mtume amesema kadha, ingetosha. Unanufaika nini kusikia hadathana, akhbarana? Naam.
Ule mtiririko wa hadithi za kwa nani kwa nani kwa mpokezi wake.
Hal isnadu min ad-dini walaula al-isnadu laqala man shaa ma shaa. Hii kujua sanadi ya elimu hii ni sehemu ya dini, kwa sababu hii ndio inahifadhi usahihi wa dini. Ukizoea kuchukua dini yako kwa mtiririko huu, hautachukua kitu kichafu kwenye dini hata siku moja. Wewe na jamii ya Kiislamu, bali Uislamu wenyewe utabakia upo safi, kwa sababu kila linalosema kwenye Uislamu ni lazima lijulikane limetoka wapi. Hauoni kama Uislamu umesalimika kwa njia hii ya sanadi? Na ndio hapa akaja maneno ya kina Muhammad bin Sirin, al-isnadu min ad-din. Hii sanadi ni dini hii, walaula al-isnadu laqala man shaa ma shaa. Kama sio mambo ya sanadi, angesema mtu anaolitaka lile anaolitaka ndani ya Uislamu, Uislamu ungevurugika vurugika. Tuelewana vizuri? Allah akikuwafikisha katika malezi haya ya kuzoea kupata sanadi, ukaleleka katika malezi haya, basi moja kwa moja wewe pamoja na kizazi chako na natija inshallah kwenye umma wa Kiislamu hapata kuwa tena na dakhali yoyote kwenye umma wa Kiislamu. Kwa nini? Hautapokea wewe wala kizazi chako na jamii utakayoilea wewe jambo la dini ila kwa sanadi. Na je, iliharibika dini kinyume na watu ambao wameingiza mafundisho yao ya dini kwenye dini bila sanadi? Tuelewana vizuri? Vile vile hata kama na sanadi, lakini mwenyewe mwenye sanadi ni mtu muovu, muda wa kuwa una elimu ya sanadi utaacha hiki kitu kibovu kwa sababu kinatokea kwa mtu gani? Mbovu. Tuelewana? Kinyume sasa hivi kumuuliza shekhe, we faida kubwa darasa za tafsiri ya Qur'ani umeipata wapi? Toka umezaliwa umeanza kusikia darasa za tafsiri ya Qur'ani, faida kubwa darasa za tafsiri ya Qur'ani umeipata kwa nani? Akiwa mkweli atasema kwa Musallam. Sio?
No.
Sio.
Sheikh Salem nilisikia mkubwa changu mkubwa, lakini mwanzo nilipata madrasa kule nyumbani shamba, baadaye kaingia mjini.
Yaani hapa nakusudia nini jamani? Kuweka amana ya kunukuu elimu katika jamii ambayo tunaishi nayo sasa hivi. Mtu ukimwambia darasa tafsiri ya Qur'ani atakwambia Musallam. Ma halu Musallam awalan, thaniyan aina warada Musallam hadha tafsir. Huyu Musallam tafsiri yake hii anaichukua kwa nani?
Tafsiri hii ni tafsiri ya Sabuni. Tafsiri ya Sabuni ndio imemfanya afukuzwe Saudi Arabia, kwa sababu alikuwa ameweka tawili kwenye ayatu sifati, kwenye tafsiri Safwatu Tafasiri. Kavunja msingi wa Ahlus-Sunna wal Jamaa katika masala asma wa sifati. Wakamnasihi wakina Ibn Baz akukubali kujirudi, kurejea. Sasa kaambia bwana, mlango upo wazi, rudi kwenu. Tuelewana vizuri? Kwa tafsiri hii ina makosa makubwa ya kiakida. Kuonekana Ahlus-Sunna wal Jamaa anafundisha tafsiri hii, hii ni dosari kwa huyu mtu anayefundisha tafsiri. Ina maana yeye misingi ya Ahlus-Sunna wal Jamaa haijui, ndio maana akawa anafundisha tafsiri kama hii. Mpo hapo? Kwa hiyo hatufai kupokea sanadi ya tafsiri kupitia kwenye tafsiri hii. Tuelewana? Kwa hiyo tusimulia maana ya aya, tukakuuliza umetoa wapi maana hiyo, hatuambia nimetoka kwenye tafsiri ya nani? Sabuni. Sisi tunaosha mikono yetu na tafsiri zako. Baadaye tafsiri. Naam, ili msimamo wa sawa ubakie mmoja tu.
Ameitwa jina gani
Nani?
huyu Swabuni hiyo tafsiri yake?
Anaitwa Ali Sabuni. Ali Sabuni kama sikosea, Ali Sabuni.
Yaani tafsiri yenyewe.
Tafsiri inaitwa Safwatu Tafasiri kama sikosea, Safwatu Tafasiri. Safwatu Tafasiri kama sikosea hivi. Ipo hivyo, Safwatu Tafasiri. Wazi ha?
Sasa shekhe, mimi nilikuwa navyo hivi vitabu nivifanyeje?
Hivi vitabu mtu mdogo ambaye hajui kumayiz baina ya haki na batil hafai kukaa na vitabu hivi. Hafai kukaa navyo. Tuelewana eh? Anayefaa kukaa navyo vitabu hivi ni yule mtu ambaye anajua aqida vizuri, anajua maneno ya ahlul ilm kuhusiana na vitu kama hivi, huyo ndo anafaa kukaa na vitabu kama hivi. Na kama hajui hivyo haifai kukaa navyo. Na kuna kanuni moja ya usulu, ichukueni. Ichukueni. Ma hurima isti'maluhu hurima ittikhadhuhu. Ma hurima isti'maluhu hurima ittikhadhuhu. Kilichoharamishwa kukitumia ni haramu kuwa nacho. Sawa? Dokta upo? TV halali au haramu? Dokta jibu basi tuendelee darasa. Ujue. Haya basi, sina kusamea kwa sababu hujui. Utauliza wenzako watakujulisha eh? Ikiwa jibu ni haramu, basi kuwa nao kununua nyumbani, kuwa nao nyumbani haifai. Sawa?
Hurima istimaluhu.
Ma hurima isti'maluhu hurima ittikhadhuhu. Kilichokuwa haramu kukitumia ni haramu kuwa nacho. Yaeleweka? Naam.
Labda kama kwa hizi dua zilizokuja ambazo azifundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kuna watu wengine wametoa madhehebu mengine, wametoa ni dua kwenye vitabu vyao ambavyo havijafundishwa.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Labda kwa talibu ilmi inajuzu labda kuvinunua vile vitabu, viko vidogo vidogo vinauzwa mitaani.
La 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 la. Hili si tunalihusia mara kwa mara. Msinunue nunue vitabu vya dua, sijui mambo ya tiba. Ila vile ambavyo tunawaambieni hivi nafaa kununua. Tuelewana eh? Hii kitabu maarufu Hisnul Muslim ametumia baadhi ya hadithi dhaifu, lakini kwa ujumla kinafaa kukinunua. Lakini katika mlango ambao una vitabu vibovu vibovu vibovu, mlango wa dua. Na nyinyi mnajua watu wa dua ni watu gani? Katika mlango ambao una vitabu vibovu vibovu vibovu, mlango huu wa dua dua. Sasa mtu tu anakusanya tu dua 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 kwa sababu apenda zile dua. Utakusanya vitu vingi sana vya hatari.
Anakusudia kwa labda unachukua kujua ule ubovu wao.
Una uwezo wa kujua ubovu wao wewe?
Maanake kuna mtu alisikia anasema kwamba unaweza ukachukua kwa wao wanafunzi ambao wadogo wadogo.
Hawa wanajidanganya. Wanajidanganya au wao wamedanganywa. Inawezekana wajidanganya wenyewe au labda wamedanganywa. Sawa?
Sasa mimi nani Sheikh wakati anatoa darasa pia alisema kwamba yeye alieleza vitabu fulani ambavyo vinapotosha katika baadhi ya kauli, ndio akasema kwamba kuna kitabu fulani na kitabu fulani. Kwa hiyo mnaweza mkaenda mkachukua mkaangalia yale makosa yale.
Yaani katika mlango ambao haufai kuwashauri wanafunzi, kitu ambacho kina dosari kumwambia mwanafunzi aende akachukue chenye dosari, unamtia dosari. Na wanawazuoni wakubwa, angalia, sisi siku moja tumekwenda zetu Mujamaa Malik Fahdi, tupo na akhi mmoja ambaye anaishi Ulaya lakini kiasili ni Morocco, na yeye ndo alitupeleka kwa Mujamaa Malik Fahdi, sehemu inayochapishwa misahafu. Tukaenda kukutana na Sheikh Ali Faqihi, Aliyu Faqihi. Huyu mtu alikuwa anafanya master katika mambo ya Qur'ani, Alipofika pale tumekutana na Sheikh Ali, tukasalimia naye, tukazungumza naye vizuri. Baadaye sasa akawa anaomba, kwa sababu anafanya master ya mambo ya Qur'ani, akawa na mambo ya tafsiri, akaomba baadhi ya tafsiri za watu wa batil. Kuna mtu mmoja ameandika tafsiri katika tafsiri za Kiingereza, akawa anaomba ile tafsiri. Sheikh Ali akamkataza, akamwambia hapana, usichukue. Mtu anafanya master, kaambia bado ni talibul ilmi mdogo, haifai kutama. Sheikh, sichukui kwa ajili ya kusoma, mimi nataka niandike yale makosa. Akamkatalia mwishoni kabisa, akamwambia ingia, andika, alafu toka, iache hapo hapo ilipo. Mtu anafanya master. Kuruhusiwa watoto wadogo kabisa kwenye elimu waende wakachukua vitabu vya watu hao, hii haifai. Wanazuoni watahadharisha sana vitabu kama hivi. Naam ya akhi,
Na nadhani alielekeza ile kitabu, alafu alikuwa anatafsiri kabisa ile makosa ambayo labda tumia haelewi maana yake vile dua na nini. Ndio akasema yani watu wakiangalia kwa kuthibitisha kwamba maneno sio maneno
kuthibitisha yale maneno aliyoyasema.
aliyosema, na akatafsiri
Mimi moyo wangu hautulizani, kumwambia mwanafunzi akachukue kitabu hiki. Moyo wangu hautulizani, kwa sababu kile unachokuwa nacho desturi inabidi ukitumie. Kwa upande wa pili, mwanafunzi akianza kushughulishwa na vitu vibaya vibaya, atasahau au atakuwa bize kufanya kazi na vitu vilivyokuwa vizuri. Umeelewa vizuri? Akiwa ajishughulisha na vitu vibaya vibaya, atakuwa bize kufanya kazi vitu vilivyokuwa vizuri. Tuelewana eh? Naam ya akhi.
Nataka kuuliza katika kesi ya kusikiliza.
Kesa kusikiliza haifai.
Kwa hiyo katika darasa Sheikh Mselem zile tafsiri.
Yaani wewe ukitaka dini yako iwe salama, ukitaka dini yako iwe salama, ujisalimishe wewe na wale watakaopokea dini kutoka kwako. Jilazimishe na haki. Kuna msemo mmoja wanasema, mimi nakwenda kuchukua kilichokuwa cha haki tu kwa huyu mtu wa batil au kaseti ya batil, nachukua kilichokuwa na haki tu. Hivi hii haki ipo humu tu, haipo sehemu nyingine? Watu wa haki waliokuwa na haki tu hawakukizungumza kitu hiki. Kwa nini lazima ukachukue kwa watu wa batil kitu cha haki? Inaonekana wewe una maradhi yako. Si umeeleweka vizuri? Muda wa kuwa kitu hiki cha haki, basi kina haki kuwepo mbele ya watu wa haki. Muda wa kuwa kitu hiki ni cha haki, kina haki zaidi ya kuwepo mbele ya watu wa nani? Haki. Nenda kakichukulie kwa watu wa haki. Kung'ang'ania kwako unataka kukichukua kitu hiki kwa watu wa batil, ujue wazi wewe una dosari katika msimamo wako. Na mwisho yote unajipandikiza maradhi, unajitia maradhi haya, utashindwa kujivua nayo maradhi haya mwishoni. Wazi eh? Tayeb, twende mbele. عن ابن عمر kutoka kwa Abdullah ibn Umar عن النبي صلى الله عليه wa alihi wasallam قال بني الإسلام على خمسة, umejengwa Uislamu juu ya mambo matano. Riwaya ambayo mmezoea sana nyinyi ni bunya alislamu ala khamsin, alaysa kadhalik? Tayib. Umuhimu wa kusoma mutuni za kielimu, unajua elimu ilivyozunguka pande zote. Usije ukatajiwa riwaya hii bunya alislamu ala khamsatin, sasa shehe umekosea hapo ni khamsin, utakuwa umekosea wewe kwa sababu ya uvivu wako wa kusoma mutuni za kielimu. Wazi. Riwaya hizi zimekuja kwa matamko haya. Angalia tamko la pili, ile mliozoea shahadati imekuja hivyo. Riwaya hii ipo ala an yuwahhada Allah. Jambo la kwanza apwekeshwe Allah, sio ile uliozoea shahadati la ilaha illa Allah. Tuelewana vizuri? Tayib. Ina maana kwenye fuko lako la elimu, fuko lako la elimu ya hadithi, leo hii umepata kitu kingine kipya kinyume na kile ambacho umekizoea, na una khiari kutumia lafdhi au lafdhi ile, zote zimethibiti. Wazi eh? Wa iqami salati, na kusimamisha swala, wa itai zakati, na kutoa zaka, wa siyami Ramadhan, na kufunga mwezi wa Ramadhani, wal haji, na kufanya ibada ya hija. Riwaya hizi katika sehemu ya mwisho zina ikhtilafu. Sawa? Kuna nyingine imetanguliza saumu alafu mwisho hija, nyingine akatanguliza hija alafu ikaja nini? Saumu. Tutakuja kutoa maelezo hapo Allah akiwafikisha. Faqala rajulun, akasema mtu mmoja kumwambia Abdullah ibn Umar, alhajju wa siyamu Ramadhan, je, sio kwamba imetangulia haji alafu ikaja saumu ya Ramadhani? Qala la, akasema hapana, siyami Ramadhana imetangulia saumu ya Ramadhani, wal hajj mwisho wake ndiyo hija. Hakadha Sami'tuhu min rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hivi ndivyo ambavyo nilivyoisikia riwaya hii kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi. الباب البخاري قال الإمام مسلم والصحيح أنه الإمام النووي هو الذي بوب صحيح مسلم. فقال الإمام النووي: باب الأمر بالإيمان بالله تعالى. عليكم السلام ورحمة الله. باب الأمر بالإيمان بالله تعالى ورسوله.
Kwani mlango wa nyuma tulimaliza riwaya hiyo?
Sijui
Mlango wa nyuma tulisoma riwaya moja.
kuna riwaya moja habari.
Tulisoma nyingine hajasikia.
Rudia tena
Tulisoma hiyo riwaya yenyewe
ya mlango
ya mlango, alafu hiyo riwaya nyingine tatu hajazipitia hizi ambazo zimekuja na ziada nyingine.
pamoja na baadhi ya ziada. Aha, tunaanza hivi hadithi ya Sahal ibn Uthman, sio? طيب، يقول الإمام مسلم: وحدثنا سهل ابن عثمان ابن فارس الكندي Abu Musw'ab العسكري. Anaitwa Sahlu ibn Uthman ibn Faris Al-Kindi Abu Mas'ud Al-Askari. Alikuwa hafidh, lakini alikuwa na baadhi ya gharaib. Qala hadathana Yahya ibn Zakaria, Yahya ibn Zakaria ibn Abi Zaida, Yahya ibn Zakaria ibn Abi Zaida Al-Hamdani, kunya yake Abu Sa'id al-Kufi. Tunaona Yahya ibn Zakaria ibn Abi Zaida Al-Hamdani Abu Sa'id al-Kufi. Yahya ibn Zakaria ibn Abi Zaida Al-Hamdani Abu Sa'id al-Kufi. Anasema al-Imam Yahya ibn Ma'in, lam yakun bil-Kufa, haikuwa katika mji wa Kufa baada Sufyan ibn Sa'id al-Thawri athbat minhu. Tunaona vizuri, ndani ya mji wa Kufa ukimtoa Sufyan ibn Sa'id al-Thawri hakukuwa kuna mtu mwaminifu katika elimu katika zama zao kama Yahya ibn Zakaria Abu Sa'id al-Kufi. Tunaona vizuri eh? Yaani hii ni picha ya kuonyesha kwamba wale maimamu wakubwa wanaotegemewa katika maeneo, maimamu wakubwa wanaotegemewa katika maeneo. Tumesema katika maeneo ya Khurasan, ukimtoa Abdullah ibn al-Mubarak, ni nani ambaye anakuwa athbatu zaidi kwa watu wa Khurasan? Mshasahau eh? Tulisema Yahya ibn Yahya, Yahya ibn Yahya. Tunaona eh? Tayib. Ama katika mji wa Kufa baada ya Sufyan ibn Sa'id al-Thawri alikuwa athbatu an-nas huwa Yahya ibn Zakaria Abu Sa'id al-Kufi. Qala wa hadathana Sa'd ibn Tariq, asema alisimulia sisi Sa'd ibn Tariq. Qala hadathani Sa'd ibn Ubaid as-Sulami an ibn Umar, kutokana na Abdullah ibn Umar, an an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, qala buniya al-islamu ala khamsin, umejengwa Uislamu katika mambo matano. Riwaya iliyotangulia buniya al-islamu ala khamsatin. Wazi? Tayib. Nini farq kwa kutumia lafdhi ya buniya al-islamu ala khamsin au ala khamsatin? Ukisema khamsatin unasema khamsatin arkanin. Arkan si jamu, jamu ya rukun, wa kullu jam'in muannath.
Alaysa kadhalik? Wa kullu jam'in muannath. Tuelewana? Ama ukisema bunya alislamu ala khamsin itakuwa ala khamsa, ala khamsi khisal, ala khamsi khisal. Tuelewana vizuri? Khisal, ala khamsi khisal, ama ala khamsati arkan. Tuelewana vizuri? Umeeleweka? Tayib. Ala an yu'bada Allahu, jambo la kwanza ni kwamba aabudiwe Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Wa yukfara bima dunahu, ziada hiyo ipo kwenye riwaya ya kwanza. Muktadha wa ibada, muktadha wa ibada ya Allah peke yake ni alkufru bidhiddihi. Tuelewana? An i'budu Allah wajtanibu at-taghut, wa muabudu Allah na ajiepushe na taghut. Kitabu chako wapi?
Kitabu niulizia, anasema bado hakijafika.
Wa yukfaru bima dunahu, na kipingwe, kisiabudiwe, kikataliwe katika ibada kisichokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ibada yoyote isiyokuwa ya Allah, yani hii inafanana kabisa na kauli ya Allah, ani'budu Allah wajtanibu at-taghut. Tumesema taghut maana yake nini? Kullu ma yu'badu min duni llahi wa huwa radhi fahuwa jami'u al-ma'budat. Maana taghuti ni kila kile kinachoabudiwa kinyume cha Allah, kila kile kinachoabudiwa kinyume cha Allah. Kwa hiyo hapa wayukfaru bima dunahu, na kikataliwe katika ibada, kipingwe katika ibada kile kisichokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa in ubida bihi fa ibadatuha bibatil, ikiwa kama kitaabudiwa kingine kinyume cha Allah, basi baadaye itakuwa ni katika mazingira ya batil. Wazi? Wa iqami sala, na isimamishe sala, wa itai zaka, na itolewe zaka, wa hajji lbaiti, na paende kuhijiwa katika nyumba tukufu ya Makka, wa saumi Ramadhan, na ufungwe mwezi mtukufu wa Ramadhan. Hapa ndio palipoingia ishkali. Sijui ni muktadha gani umepelekea kutanguliza hija dhidi ya nini? Ramadhan. Tuelewana? Ramadhani imefaradhishwa mwaka ngapi? Mwaka wa pili. Mwaka wa pili Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ameingia zake katika mji wa Madina, amewakuta watu wa Madina kwa mkusanyiko wao pamoja na Mayahudi wanafunga siku hii yauma Ashura. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawajibisha kwa Waislamu wafunge siku ya Ashura kwa kuambia watu wa Madina, hasa tena Mayahudi. Alipowauliza kwa nini mnafunga siku hii, wakasema kwamba hii ni siku ambayo tunaadhimisha kuokolewa Musa katika mikono ya Bani Israili. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akasema, ana ahaqu bi Musa minkum, mimi nina haki zaidi na Musa kuliko nyinyi. Akafunga na akaamrisha watu wafunge. Sawa? Ikawa saumu ya Ashura ni wajibu siku hii moja mwezi 10. Na uwajibu huu wa saumu ya Ashura umekaa ndani ya mwaka mmoja tu, ndani ya mwaka mmoja. Mwaka wa pili pakafaradhishwa saumu ya Ramadhan, Ashura ikatoka kwenye uwajibu ikabakia kwenye usunna. Sawa? Tayeb. Ama ibada ya hija imefaradhishwa mwaka ngapi? Kuna kauli hizi. Kuna kauli ya kwanza inasema ibada ya hija imefaradhishwa mwaka wa 6 kwa kutegemea tukio la Sulhul Hudaybiyah, kwa sababu Mtume alitoka na masahaba wake kwenda katika kufanya umra. Sawa? Kuna kauli inasema kwamba mwaka huu imefaradhishwa ibada ya hija, ambayo kauli hii ni marjuh. Ama kaulu rajih, ibada ya hija imefaradhishwa mwaka wa 9, na mwaka huu wa 9 akaamrishwa Abubakari aende akaiji na Waislamu, na mwaka wa 10 akaenda kuiji nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawa amehiji mwaka huu, amehiji hija moja tu, na ndio ikawa hajjatul wadaa. Unaelewana? Hija ya kuaga. Abdullah ibn Umar anasema tulikuwa tunaita hijjatul wadaa bila kujua muktadha wa jina hili ni nini. Na kweli ikawa ni hija ya kuaga, sababu ndani yake akamwaga Mtume, akawa Mtume ameondoka duniani. Wazi? Tayib. Hapa panaonyesha kwamba Ramadhani imefaradhishwa mwaka wa pili, hija imefaradhishwa mwaka wa 9. Kwa nini itangulizwe hija dhidi ya Ramadhani? Sikiliza riwaya inakuja. Qala al-Imam Muslim rahimahullah, hadathana Ubaidullah ibn Muadh. Anasema ametusimulia sisi Ubaidullah ibn Muadh ibn Muadh ibn Nasri ibn Hisani al-Ambari. Ubaidullah ibn Muadh ibn Muadh al-Ambari Abu Amri al-Basri. Ubaidullah ibn Muadh ibn Muadh al-Ambari Abu Amri al-Basri Hafidh. Sawa? Tuwa pamoja hapo. Ana ndugu yake anaitwa Muthanna ibn Muadh. Ana ndugu yake anaitwa Muthanna ibn Muadh, naye ni thiqa, ni hoja katika elimu ya hadithi. Ndugu yake. Na baba yake mzazi ambaye ndio rawi aliyopokea kutoka kwake anasema hadathana abi, alitusimulia sisi baba yangu. Baba yake atakuwa anaitwa nani? Muadh ibn Muadh ibn Nasri al-Ambari. Tunaona? Anasema Imam Ahmad kutokana na Muadh ibn Muadh ibn Nasri al-Ambari, anasema Imam Ahmad ibn Hanbal, ilayhi al-muntaha ila at-tathabbut bil-Basra, ilayhi al-muntaha ila at-tathabbut bil-Basra. Tuelewana vizuri? Imam Ahmad ibn Muhammad al-Hanbali anamuelezea Muadh ibn Muadh ibn Nasr al-Ambari, anasema ilayhi al-muntaha fi at-tathabbuti bil-Basra, katika mji wa Basra ukitaka kuwa ni unatafuta watu ambao ni ukomo katika masala tathabbut, ni maimamu hujja ambao uthibitishaji wao katika dalili, katika hadithi, yani wakiingia katika sanadi ya hadithi basi huna haja ya kuangalia muda kwa umekuta jina hilo. Anaitwa nani? Muadh ibn Muadh ibn Nasri al-Ambari. Abu Man, Abu Sham kama sikosea jina la kunia yake, Abu Sham kama sikosea, kumbukumbu zangu zinanipelekea hivi, Abu Sham kitu kama hicho. Qala hadathana Asim, anasema ametusimulia sisi Asim, wa huwa Asim ibn Muhammad ibn Zaidi. Sawa? Asim ibn Muhammad ibn Zaidi ibn Abdullah ibn Umara ibn al-Khattabi. Umepata sana ndio? Bado. Anaitwa Asim ibn Muhammad ibn Zaidi ibn Abdullah ibn Umara ibn al-Khattabi. Ya Aba Sumayya, unawafahamu wangapi katika watoto wa Abdullah ibn Umar? Watoto wa Abdullah ibn Umar, wajukuu wa Umar ibn al-Khattabi. Unafahamu wangapi? Nani?
Khalifa watano.
Umar ibn Abdul Aziz. Mbali mbali. Umar ibn Abdul Aziz anaungana na Umar ibn al-Khattabi kwa upande wa mama yake, sio upande wa babake. Umar ibn al-Aziz, Abdul Aziz, ukisikia kwamba kuna riwaya inataja Umar ibn al-Khattabi, kitatokea kizazi kutokana na Umar ibn al-Khattabi kitakachokuja kuisha dini. Na wanazuoni wanasema huyu ni Umar ibn Abdul Aziz, lakini upande wa mama yake, sio upande wa babake. Anaungana Umar ibn Abdul Aziz na Umar ibn al-Khattabi kwa upande wa mama yake Umar ibn Abdul Aziz, na wala sio upande wa babake. Wadhi ya ikhwan. Tayeb, katika watoto maarufu wa Umar ibn al-Khattab wa Abdullah ibn Umar ni Salim. Salim. Tunaona ambapo riwaya nyingi za Umar zinasimuliwa kutoka kwa Nafi ambaye alikuwa ni mtumwa. Sawa? Na baadhi yake kiasi zinasimuliwa, yani kwa watoto wa Umar watoto wa Abdullah ibn Umar, riwaya nyingi za watoto wake ni kupitia kwa Salim. Tunaona? Kwa ana mtoto Salim, ana mtoto mwingine tumetaja sana jamani hao. Ha? Fasabbahu sabban shani'a faqala lahu in mitta ala hadhihi alhala la ahdhuru janazatak, au kama qala. Akamtukana mwanae matusi mazito, afu akamwambia ukifa na mtazamo huo mimi sihudhurii jeneza lako. Anaitwa nani mtoto? Haya ni maneno ya Abdullah ibn Umar. Meshasahau. Ilmu al-isnad ilmu rijal la yuhibbuhu illa rijal. Elimu ya sanadi ni elimu wanaume, hakuna wanaopenda isipokuwa madume. Tayib, mmesahau jamani?
Abu Ruqayya, huna sababu ya kusahau. Wewe umesoma kwangu mimi tokea Umdatul Ahkam. Sawa? Na riwaya hii umeisoma kwenye Umdatul Ahkam. Sawa? La tamna'u ima Allah masajid Allah, msiwakataze wajakazi wa Allah kutokana na misikiti ya Allah. Faqala Bilalu ibn Umara wallahi lanamna'annahunna, ninaapa kwa jina la Allah tutawakataza kuingia misikitini. Riwaya imekuja fasabbahu sabban shani'a, Abdullah ibn Umar akamtwisha matusi mazito mwanae. Hapo akamwambia ukifa na mtazamo huo, mimi nakwambia amesema Mtume, unaniambia mtawakataza, ukifa na mtazamo huo sihudhurii jeneza lako. Anaitwa Bilal. Tuelewana ikhwan? Wazi eh? Tabichi, umesahau kila kitu maskini. Wewe ulikuwepo kwenye darasa hizo pia.
Lakini siku nyingi mimi nimekimbia bwana, nimebakia na kunywa tu hapo.
Matokeo yake umeenda zako kulima, ukalimia na baadhi ya sanadi, ukazifukia pamoja na mbegu za mahindi. Tayeb, mtoto wa pili wewe? Watatu? Watatu si huyu yupo kwenye sanadi jamani. Anaitwa Zaidu ibn Abdullah ibn Umar. Sawa eh? Na wengineo wengi ambao tumewataja katika durusi zilizopita. Naam. Alikuwa na daraja ya saduku huyu mtu, hakuwa ni mtu thika sana lakini alikuwa saduku na riwaya yake inakubalika. Naam.
Pana kisa kinatajwa kwamba Umar ibn Khattab radhiallahu anhu kuna siku alikuwa anatoka majira ya kabla ya magharibi, kabla ya alfajiri, akasikia kwenye nyumba moja kuna mama na binti yake wanabishana kuhusu kisa cha maziwa. Inasema kwamba yule binti baadaye ndo aliolewa na mmoja ya mtoto wa Umar ibn Khattab, ndo akamzaa Umar ibn Abdul Aziz.
La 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 la. Umar ibn Abdul Aziz, chukua maneno nakupa mimi. Halafu masala ya rijali usiulize ila kwa watu ambao wanatatabu kwenye mambo ya rijali. Umar ibn Abdul Aziz anaungana na Umar ibn al-Khattab kwa upande wa mama yake, sio upande wa baba yake. Sawa? Chukua hayo maneno. Na ukitaka sanadi yake inshallah nitakupa sanadi nzima. Wazi eh?
Huyo Abdul Aziz laysa ibn Umar.
Naam.
Abdul Aziz laysa ibn Umar.
La la la. Huyu anaitwa Umar ibn Abdul Aziz, anapewa daraja kuwa ni khalifatul khamisa katika makhalifa waliojaza dunia uadilifu. Na alikuwa katika daula Amawiya, katika utawala wa daula Amawiya, na kiasili alikuwa ni gavana wa mji wa Madina mwanzo. Alipewa gavana wa mji wa Madina, lakini ile adala yake ikawa imepelekea mwisho akawa khalifa wa jumla wa daula Amawiya kwenye umma wa Kiislamu. Zama zake huyu mtu ilikuwa anatafutwa nani apewe zaka. Watu wote matajiri katika mji wa Madina. Tuelewana eh? Na hii ni bishara kwamba panapotokea uadilifu kwa watawala, Allah analeta baraka kwenye ardhi mfano wake hakuna. Sawa? Na huyu bwana miongoni mwa sababu za uadilifu wake alikuwa ni mulazimu wa majalisi za ilmu. Bali yeye mwenyewe alikuwa ni mwanazuoni. Alikuwa ni mulazimu mno wa majalisi za ulama. Sababu ya kupondoka watawala ni julasa asui, vikao vya watu waovu. Na mara nyingi watu waovu kwa sababu wao ni watu wa tazalluf, kuombaomba, wanajikaribisha zaidi na watawala ili wapate nini? Chumo. Sasa huyu alifunga mlango huo. Yeye majalisi zake zilikuwa ni majalisi za ilmu. Akawa anahudhuria majalisi za ilmu na yeye mwenyewe pia akawa ni mwanazuoni baada ya kusoma sana. Tuelewana? Hiyo ndio sababu ikawa ni mtu mwadilifu ambao utawala wake tunajua kwamba makhalifa waongofu ni wanne, sio? Huyu bwana ukhalifa wake ameitwa ni khalifatul khamisa, ni khalifa watano katika makhalifa waongofu baada ya wale wanne. Wazi eh? Tayeb.
Abdul Aziz ibn Man.
Sikumbuki Ibn Mani. Sikumbuki. Lakini mkimtaka inshallah darasa lijalo nitawaleteni kwa ukamilifu wake. Sawa? Tayeb. Anasema Hasim wa huwa ibn Muhammad ibn Zaidi ibn Abdullah ibn Umara an abihi, kutoka baba yake ambaye ni Muhammad ibn Zaidi ibn Abdullah ibn Umara. Qala Abdullah, anasema Muhammad ibn Zaidi amesema Abdullah ibn Umara, qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alisema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, buniya alislamu ala khamsin, umejengwa Uislamu kwa mambo matano. Tumesema ikiwa ala khamsin inakusudiwa kitu gani? Khamsi Khisali, khamsi khisal. Shahadati an la ilaha illa Allah, na inajuzu kusema shahadatu, inajuzu kusema shahadati, na inajuzu kusema shahadatu. Mal wajhu alladhina yashaghiluna bin nahw, ukisema shahadati wajibu wake ni upi, na ukisema shahadatu wajibu wake ni upi? Haya maneno jamani, kuanzia leo nataka ihifadhiwe, sababu tushalitaja sana hili. Hasan.
Shahadati an-na'am
La, lam tusib.
raji jumla
Buniya al-islamu ala khamsin au ala khamsin shahadati au shahadatu. Wajibu wake ni upi? Ukisema shahadati au shahadatu, naam,
Kusema shahada inakuwa ni tawabu.
inakuwa ni tabi.
Naam.
Tabi ni vitu vinne: natu, badal, taukid na atf. Sawa? Ukisema tabi unakusudia vitu vingapi? Vinne. Kipi katika hivi vinne?
Itakuwa ni naam.
Nati. Jamani, nati zina sharti zake. Mbona sharti za nati hazitimia?
bal badal.
Badal. Asante. Hii ni badal. Buniya alislamu ala khamsin shahadati, yani shahadati badalan an khamsi. Tuelewana vizuri? Kwa hiyo kwa kuitia kasra khamsin inakuwa ni badali ya shahadati. Tuelewana? Yani unaweza ukasema hivi buniya alislamu ala shahadati an la ilaha illa Allah. Tuelewana vizuri? Na kuendelea. Wa iqami sala wa itai zaka wa saumi ramadhani wa haji albaiti. Tuelewana? Zote unatia kasra kwa sababu zote zinakuwa ni majururu kutokana na ile hala. Sawa? Au zinakuwa ni badal kutokana na khamsi. Wazi? Tayeb, ukisema shahadatu bidhamm, usipojishughulisha haya, usipojishughulisha na haya, utaishughulisha na kukimbia mabarabarani na bendera. Tuelewana? Moyo usiposhughulishwa na mambo ya kheri, utashughulishwa na mambo ya shari. Tayeb, shahadatu mubtada amepatia, itakuwa jumla inaanzia hapo. Shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah wa iqamu as-salati wa ita'u az-zakati wa saumu ramadhani wa hajju. Tuelewana vizuri eh? Kwa kujalia kwamba jumla itakuwa inaanzia hapo, itakuwa ibtidaa. Tuelewana vizuri eh? Tayeb. Shahadati an la ilaha illa Allah, na inaonekana kana kwamba raji ni kuwa badali, kwa sababu mara nyingi riwaya hii inakuja kwa mtindo huo. Shahadati an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, kushuhudia kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, na hakika Mtume Muhammad ni mja wake na ni mtume wake. Wa iqami sala wa itai zaka wa haji albayt wa saumi Ramadhan. Ndio hivyo eh? Sio? Qala yani yakulu Imamu Muslim. Kuna maneno hapa atakuja inshallah Imamu Nawawi mazuri yanatoa ufafanuzi katika masala haya. Qala al-Imamu Muslim rahimahullah, hadathana Ubaidullah ibn Muadh. Ndio riwaya hiyo hiyo tushamaliza. Wa hadathani ibn Numairi wa huwa Abdullah ibn Numairi al-Hamdani al-Khariqi Abu Hishami al-Kufi. Abdullah ibn Numairi al-Hamdani Abu Hisham al-Kufi aliyokufa mwaka 199. Wazi eh? Qala hadathana abi, anasema ametusimulia sisi baba yetu. Baba yake hapo atakuwa nani? Naam. Huyu wa juu ni Muhammad ibn Abdullah ibn Numairi. Wa juu ni Muhammad ibn Abdullah ibn Numairi.
Sawa? Baba yake ndo atakuwa Abdullah ibn Numairi. Sawa? Wajua atakuwa ni Abu Abdurrahmani al-Kufi Hafidh Muhammad ibn Abdullah ibn Numairi. Wazi eh? Eleweka jamani? Tupeleke Abubakar. Tayib, huyo ni Muhammad jamani. Wa kwanza ni Muhammad ibn Abdullah ibn Numairi na wa pili ni Abdullah ibn Numairi. Na wote wawili ni maimamu. Mtoto ni Hafidh ambaye anakuwa na daraja juu zaidi, na baba yake pia ni imam hujja, ana tabu. Wazi eh? Tayib, thumma qala al-Imam Muslim, thumma qala Abdullah ibn Numairi hadathana Handala, anasema amesimulia sisi Handala. Handala ibn man? Huwa Handala amenipita jamani. Handala ibn man? Tayib, tutamwangalia inshallah, anaweza kaja nao darasa lijalo. Wazi eh? Hadathana Handala qala sami'tu Ikrima ibn Khalid yuhaddithu Tawusan ibn Kaysan. Sawa? Anasema nimemsikia Ikrima ibn Khalid akimsimulia Tawus katika Saadatu Tabi'in, anaitwa Tawus ibn Kaysani, anna rajulan qala li Abdullah ibn Umar, kuna mtu alimwambia Abdullah ibn Umar, ala taghzu, e bwana, uende kwenye mapambano, uende kwenye jihadi. Sawa? Qala faqala, akasema Abdullah ibn Umar, inni sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam yaqul, hakika mimi nilimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, innal islama buniya ala khamsin, hakika Uislamu umejengwa juu ya mambo matano. Akataja hadithi kama ambavyo imepita katika sanadi nyingine zilizopita. Tuelewana eh? Naam, anasema Imamu Nawawi katika maneno haya, ala taghzu, alipoambiwa Abdullah ibn Umar. Tuelewana eh? Anasema amma jawabu ibn Umar lahu, amma jawabu la Abdullah ibn Umar kumjibu huyo aliyomuuliza ala taghzu, uende kwenye mapambano, uende kwenye jihadi. Anasema Imamu Nawawi, fadhahiru anna ma'nahu laysa alghazwu, haikuwa kupigana jihadi, bilazimin ala alayani, sio jambo la wajibu kwa mtu maalum. Eleweka vizuri, tofauti na nguzo hizi tano za Uislamu ambazo ni wajibu kwa kila mtu. Eleweka jawabu. Tayeb. Alipoambiwa Abdullah ibn Umar, je, huendi kwenye mapambano? Akasemaje? Mimi nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema Uislamu umejengwa kwa mambo matano, yani ishara ya kuwa hili jambo unaoniambia mimi kwenda kupigana sio wajibu kwangu mimi na wala sio wajibu kwa mtu maalumu. Tuelewana eh? Ama mambo ya wajibu kwenye Uislamu kwa kila mtu ni mambo haya matano, ambapo haya hayana unaibu. Ama kwenye jihadi atakapoainishwa mtu maalum, wakati huo itakuwa ni wajibu wake yeye. Umeeleweka vizuri? Wakati huo huo ukiangalia tarjuma Abdullah ibn Umar au ukiangalia katika watu ambao wamekwenda kuhudhuria vita vya Uhud, Abdullah ibn Umar alikuwa ni katika watu ambao walikuwa wanalazimisha kwenda kwenye vita vya Uhud, hali ya kuwa umri wake ni mtoto mdogo. Mtume alipotoa wito watu wajitoe, wapange safu kwa ajili ya kuchaguliwa kwenda kwenye jihadi, Mtume akawa anaangalia pia kimo cha watu. Abdullah ibn Umar riwaya inataja alikuwa anachuchumia miguu hivi ili aonekane ni mrefu achaguliwe kwenye jihadi. Sawa? Mtume anamwangalia afu akaangalia chini akamshusha. Bado wakati wako hujafikia. Tuelewane? Tayeb. Jawabu hili halina maana kwamba Abdullah ibn Umar alikuwa anakataa kwenda kwenye jihadi. Ukichukua na historia ya Abdullah ibn Umar pamoja na kuwa yeye ameshashuhudia vita vingi pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini kana kwamba muulizaji alikuwa na maana jihadi ni wajibu kwa kila mtu. Sasa ili kuondoa ufahamu huu mbovu, hapana, Uislamu umejengwa kwa mambo matano ambayo hayo ndio wajibu wa kila mtu. Tuelewana vizuri? Naam. Nakuulizeni swali. Waislamu wapo mwa?
Wengi.
Bali wengi wao ni Waislamu.
Ndio wengi, asilimia
Na unajua kwa nini? Waislamu baada ya kuachwa mitaani wamekoseshwa kushughulishwa, wao wakawa wanajishughulisha na mambo ya lagwi tu, kwa sababu hawana kazi. Wakiamka watakuwa na mambo, wamelala wametokana na TV, wakiamka watakuwa na mambo ya mipira na vitu kama hivyo. Wa kiume, wanawake watakuwa na kazi za mabaa pamoja na nini. Hili jambo hili, nchi yoyote ikiwa inafanya mchezo kama huu, basi ujue nchi hiyo itakuwa ni maskini wa kutupa duniani. Tuelewana vizuri? Kwa sababu raia ni hazina ya nchi. Ikawa wewe yastadhifu taifatan, sawa, kama Farauni alivyokuwa anafanya, anawanyongesha tabaka fulani, hii ni sababu ya kuidhoofisha nchi husika. Kwa hiyo waliofanya hivyo kina Julius walikuwa nadhani wanatengeneza, lakini hakika wamedhoofisha kiasi kikubwa kabisa maendeleo ya nchi. Tunaona vizuri? Kwa sababu hawa watu ambao wanadhoofishwa, Allah amejalia baadhi yao au miongoni mwao ni watu ambao kiasili walikuwa na vichwa vizuri sana. Na kweli Waislamu wana asili ya vichwa vizuri. Mtoto akilelewa kwenye kusoma Qur'ani utotoni, basi huyo darasani anakuwa ni moto wa kuotea mbali. Na inasikitisha kuonekana kwamba kuna watu wanafelishwa makusudi. Ukiangalia maelezo yanayotoa jamaa watu wanaharakati, soma siku moja gazeti, mtoto mmoja Morogoro toka darasa la kwanza anakuwa ni mtu wa kwanza, mtoto wa kike tena, tokea darasa la kwanza mtu wa kwanza, mtihani wa darasa saba kafeli. Inafuatiliwa habari inakuja kuonekana kwamba alifaulu, jina lake limekatwa. Sasa kwa faida ya nani unafanya vitu kama hivi? Mwisho yote sasa watoto wao wanakuwa ni watoto wa mitaani. Mtoto alikuwa na akili nzuri, alikuwa na uwezo mzuri, matokeo yake anakuwa ni mtoto wa mtaani. Kwa hiyo hii ni natija ya chuki za Ukristo na Uislamu kuzalisha watu kama hao mitaani. Hebu angalia wachezaji mpira bora kabisa wenye viwango vya juu ni nani? Waislamu. Kwa nini? Kwa sababu hawana pa kwenda. Wao wakitoka ni mpira barabarani, wana miaka 4 5 hapo barabarani. Wakikuwa kidogo miaka 7 ngapi, wao ni kwenye vijio vya mipira kusikiliza na kucheza. Lazima watakuwa wachezaji wazuri. Tunaona vizuri. Wanamuziki bingwa Waislamu. Na sababu baada ya kuwakosesha njia hii ya kujiendeleza kimambo ya maendeleo, hawa watoto wamekaa madrasa zao, wamepiga zao dufu na nyimbo zile za madrasa, matokeo yake wamemprove katika mambo hayo, wametoka wanamuziki. Tunaona? Kwa mambo yote yasiyokuwa na maana wanaonekana Waislamu hapo mbele. Sasa ikitokea hawa watu wanawakaba, wanawanyang'anya mali zenu nyinyi wa Kristo, msilalamike. Tunaelewana vizuri? Kwa sababu mmewanyongesha. Hatusemi ni halali kwa vijana kufanya haya. Sio halali. Lakini mazingira haya fani walionao wao ni kukaba watu. Mara hasa siku moja napita sehemu moja Ilala Bungoni, sokoni, pakawa nataka kuingia sokoni. Nakuta vijana wawili wanabishana. We bwana, kama huwezi kukaba bwana, mimi sina njia nyingine bwana, lazima nikabe bwana. Wanavutana. Na ukiwaangalia dhahiri zao ni vijana wa Kiislamu. Sasa watafanya nini? Sio halali kwa kwenda kukaba, lakini mazingira yanapelekea wewe hivyo. Tuelewana vizuri. Wenzetu wa Nigeria walifanya kitu kimoja. Baada ya kuona mazingira kama haya, wale wenye uwezo wa kusomesha walienda shuleni, lazima wapelekwe shuleni. Waliokuwa na uwezo wa kusomesha wakapelekwa jeshini. Sawa? Sasa nchi imekaa hivi. Ukitaka mambo ya vurugu, wanajeshi wote Waislamu. Sawa? Ukitaka elimu, kuna wasomi pia wa Kiislamu. Na wakafungua mashule ambao wenzetu Nigeria wamepiga hatua mno kwenye mambo ya kielimu.
Nikisema elimu sina maana ya sekula. Elimu hata hii ya dini wamepiga hatua mno wa Nigeria. Kwa hiyo wakawa wao wana hirsi ya kusoma kwa ajili ya kunufaika elimu ya dini na elimu ya dunia yao, wakasoma vizuri mno elimu zote mbili. Kwa hiyo natija ikawa hivyo, na ndio maana utaona hata kama ni rais Nigeria anajua dini. Tunaona eh? Anajua dini yake vizuri, kwa sababu wao walichanganya kusoma elimu zote kwa ukweli wa kusoma. Wazi eh? Tayeb, sasa hii ni changamoto kwa sisi, tunafanyaje? Maana jeshi bado la hao hao. Tutafanyaje? Kuna njia moja nzuri sana. Wazazi wajitahidi wawasomeshe watoto wao dini. Dini inamfanya mtu awe huru, asiwe mtawaliwa. Kwa hiyo ina maana kwamba baada ya kuwa na dini watakuwa na misimamo katika maamuzi yao, hawatakuwa napelekwa pelekwa kama hivi. Si umeeleka vizuri? Kama watoto wa Kiislamu hao waliokosa kuendelezwa kwenye mambo haya ya kidunia, wasomeshwe kweli, kusomeshwa dini. Siku zote mtu ambaye anajua dini, hata hao makafiri wanajua, mtu akiwa anajua dini hatawaliki. Hatawaliki. Dini ya Uislamu imemweka mja au mwanadamu kuwa huru, sio kwa mtu mtawaliwa. Kwa hiyo yule ambaye amesoma vizuri dini yake katika mazingira mazuri, amesoma kwa mujibu wa sunna, basi huyu mtu ni mbaya kuliko hao waliosoma sekula kwa hawa makafiri. Tuelewana vizuri? Tayeb. Allah tuhifadhie vizazi vyetu. Naam. Katika masala ya kutanguliza swaumu au kutanguliza swala, kutanguliza hija dhidi ya swaumu. Sawa? Hii riwaya tumemaliza? Tujamaliza, mbona mnistue jamani? Hatujamaliza hii riwaya. Tumemaliza?
Nimesema kwamba maneno yanaendelea kama yalivyokuja katika hadithi zilizopita.
Hapana, kuna riwaya moja katika riwaya hizi Abdullah ibn Umar anabishana na mtu.
Ya kwanza na ya pili.
Tushaisoma eh?
Sheikh.
Okay. Tushaisoma. Sasa kuna maneno mazuri ya Imam Nawawi katika maelezo haya. Anasema Imam Nawawi, amma taqdimu al-hajji wa ta'khiruhu fa fi riwayati al-ula war-rabi'a. Ama kutanguliza haji na kuichelewesha, sawa eh? Ipo katika riwaya ya kwanza na riwaya ya nne, sawa eh? Anasema fa fi riwayati al-ula, ni katika riwaya ya nne, riwaya ya kwanza. Warabi'atu, ama riwaya ya nne, taqdimu siyami, imetanguliza saumu dhidi ya nini? Ya hija. Wa fi thaniya wa thalitha, katika riwaya ya pili na ya tatu, taqdimu alhaji, pametangulizwa hija. Anasema Imamu Nawawi, thumma ikhtalafa alulamau fi inkari ibn Umar ala arrajuli alladhi qaddama alhajja. Anasema wamehtilafiana wanawazuoni juu ya ule upingaji wa Abdullah ibn Umar pale alipompinga yule mtu ambaye ametanguliza hija, maa anna ibn Umar, pamoja na kwamba yeye Abdullah ibn Umar rawahu kadhalika, yeye pia ameipokea riwaya hiyo katika njia kama hiyo. Yani huko amempinga mtu ambaye ametanguliza hija dhidi ya saumu, halafu yeye mwenyewe imekuja riwaya nyingine mutasil kwa maneno yake yeye, kwa simulizi yake yeye, ametanguliza yeye mwenyewe. Kule amepinga, huku amethibitisha. Wazi eh? Anasema Imamu Nawawi, wal adharu wallahu a'lam, na lile linalodhihiri na Allah anajua zaidi, annahu yahtamilu anna ibn Umara, kwamba ina ihtimali Abdullah ibn Umar sami'ahu min an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam marrataini, Mtume alisikiliza riwaya hii kutoka kwa Mtume mara ngapi? Mara mbili. Alipokuwa anasimulia sanadi kwa riwaya ya kutanguliza saumu dhidi ya hija, na yule mtu akaja akampinga, hali ya kuwa yeye yupo kwenye kusimulia kutangulia saumu dhidi ya hija, ndiyo akagombana naye. Ama kule alikokuwa anasimulia yeye mwenyewe kwa hiari yake, akawa anasimulia riwaya ya kutanguliza hija dhidi ya nini? Saumu. Si umeelewa vizuri? Kwa nini Abdullah ibn Umar anampinga huyu mtu katika mazingira haya, wakati wewe mwenyewe anakuja kusimulia kwenye riwaya nyingine kama vile alivyompinga mtu? Yaani ina maana hivi, katika masimulizi haya alikuwa anasimulia, yeye alikuwa na lengo ya kusimulia riwaya ambayo ipo na nini? Imetangulia saumu dhidi ya hija. Yule mtu alipokuja kumpinga akamwambia hapana, riwaya hii ninayosimulia imetangulia saumu dhidi ya nini? Ya hija.
Wewe unaonipinga sio riwaya hii. Imeeleweka vizuri jamani? Yawezekana mtu kwamba anafahamu kitu fulani, wakati ule anasimulia anajua kwamba njia ya pili inajuzu, lakini wakati ule anaosimulia alikuwa anakusudia kusimulia kwa njia hii ya kwanza. Akaja mtu akampinga kwa njia hii ya kwanza, ambia hapana, njia hii ya kwanza ipo hivi ninavyosimulia. Hivyo unavyosema wewe kuna njia ya pili, lakini mimi sikukusudia kusimulia ile njia ya pili, mimi nakusudia kusimulia njia hii ya kwanza. Hayo maelezo yako kwa njia hii ya kwanza sio sahihi. Umeeleweka vizuri jamani? Na hii inaonyesha msimamo wa ahlul ilmi katika masala ya riwaya na uchungaji wake wakati wa kusimulia riwaya. Hawakubali kupondoa muda kwa riwaya hiyo wanasimulia ipo katika sura hiyo. Umeeleweka vizuri eh? Tayib, hii ni ihtimali. Akasema al-Imam an-Nawawi, maratan bitaqdimi al-hajji, kuna wakati alisikia kutoka kwa mtume kwa kutanguliza hija, wa maratan bitaqdimi as-sawmi, na mara nyingine alisikia kutoka kwa mtume kwa kutanguliza saumu. Farawahu aidan ala alwajhaini fi waqtaini, pia akasimulia njia zote mbili hizi katika nyakati mbili tofauti. Falamma radda alayhi ar-rajulu, baada kujibiwa Abdullah ibn Umar na yule mtu na kukosolewa, waqaddama al-hajja, qala ibn Umar, na yule mtu akataka kutanguliza hija, akasema Abdullah ibn Umar, la tarudda alayya ma la ilma laka bihi, usinikosoe katika jambo ambalo wewe hulijui. Wewe unajua njia hii, mimi mwenzangu najua njia ngapi? Sasa niache nisimulie kwa njia hii ninayosimulia, kwa sababu wewe njia hii hujui. Tuelewana vizuri eh? Au alikuwa mng'ang'anizi wa rai yake eh? Kuna wakati watu wanatutuhumu wanasema, unalotaka wewe unataka liwe, mimi hivi ndo ninavyojua, nataka nilazimishe unavyojua wewe. Tuelewana vizuri eh? Tayeb. Wakati mwingine mtu mwingine anakuja kusema nataka watu wote wawe sawa kwenye msimamo. Naam, kama ni wa haki. Watu wote wawe sawa kwenye msimamo. Kuna tuma naelekezewa mimi, naambiwa hivi, huyu bwana anataka anaotaka yeye, watu wote wawe na mtazamo kama wake, kama ni haki. Watu wote wasio na mtazamo kama kwako.
Inakuwa ni wajibu, inakuwa ni wajibu.
Naam. Ni wajibu, bali ni wajibu kwangu mimi muda wa kuwa najua hii ndo haki, ni wajibu kwangu mimi pia kuwaelekeza watu muda wa kuwa najua hii ndo haki. Kuna kosa hapo? Au ule mlango wa tasahuli kwamba waacheni watu bwana kwa uhuru wao, hiyo sio dini. Hiyo sio dini, hiyo ni siasa. Ama kwenye dini muda wa kuwa kuna njia moja iliyothibiti, inabidi waja wote wa Allah walazimiane na njia hii, na huyo ambaye anajua njia hii ndo sahihi ana wajibu wa kuwalingania watu katika njia ile. Tuelewana eh? Tayib. Hapa mimi nawazindueni kitu kimoja, na hiki nimesha kuzindua mara nyingi. Msikubali kurudi nyuma eti kwa sababu ya kathratul mukhalifin. Msikubali. Usikubali kurudi nyuma kwa sababu ya watu wengi ambao wanahalifiana na wewe. Hiyo sio dini, hiyo ni siasa. Muda wa kuwa upo na haki, hata kama utabakia.
Mmoja
Abdullah ibn Mas'ud anasema hivi, na hii ndio kauli ya leo, hifadhini. Aljamaatu muwafaqatu alhaqi walau kunta wahdak. Aljamaa muwafaqatu alhaqi walau kunta wahdak. Jamaa, kundi katika dini ni kule kuwafikiana na haki hata kama utakuwa peke yako. Na haya maneno ni haki na Qur'ani inathibitisha hiyo. Inna Ibrahima kana umma. Walikuwa ngapi?
peke yake, alikuwa peke yake.
Naam. Alikuwa peke yake. Allah anamtamka Ibrahim kana umma, alikuwa ni umma mzima, lakini Ibrahim alikuwa peke yake. Watu wote walikuwa ni washirikina, yeye peke yake alikuwa na tauhid.
Tena
Naam. Aljamaatu muwafaqatu alhaqi walau kunta wahdak. Aljamaatu muwafaqatu alhaqi walau kunta wahdak. Wazi eh? Jamaa ni kuwafikiana na haki hata kama utakuwa peke yako. Tayib. Je, inafaa kuiachia hii haki ambayo imethibiti kwa sababu yule ambaye unakabiliana naye na elimu zaidi kuliko wewe? Naam. Inafaa kutaraja na haki yako kwa sababu yule ambaye unabishana naye na elimu zaidi kuliko wewe? Akina Abdullah ibn Abbas walikuwa wanapinga maneno hayo. Sawa? Wao wanatoa fatwa. Mtu anakuja anasema nani Abubakar na Umar hawasemi hivyo.
Abdullah ibn Abbas anasema akhsha an yunazzila Allahu alaykum hijaratan min as-samaa, mimi ninaogopa Allah atawaporomosheni mawe kutoka mbinguni. Aqulu qala Rasulullah wa taquluna qala Abu Bakar wa Umar. Mimi nawaambieni amesema mtume wa Allah, nyinyi mnaniambia amesema Abu Bakar na Umar. Abu Bakar na Umar ni nani kwa mtume wa Allah? Ninakwambieni maneno yanayotokana na wahi, nyinyi mnaniambia maneno yanayotokana na utashi wa binadamu. Tuelewana vizuri? Tayeb. Abu Bakar na Umar na Abdullah ibn Abbas, nani zaidi?
Mpaka ina.
Abu Bakar na Umar ni tabaka ya juu mno kwa Abdullah ibn Abbas, lakini yeye anasema kwa haki, hakuna kurudi nyuma kwenye haki. Tuelewana vizuri? Tayeb. Ima inawezekana ukachunga maslaha na mafsada, kwa maana kwamba ule msimamo wako na haki yako ile unayoiona katika mazingira yale inawezekana ikaleta mafsada makubwa zaidi. Kwa hiyo wakati huo sio unataraja na haki yako, unataraja na mazingira kuchunga hali. Tuelewana? Bado msimamo wako umebakia nao vile vile, lakini kwa mazingira haya kuwalazimisha watu na mtazamo huu patazalika mafsada mengi, si walazimisha, lakini bado nabakia na msimamo wako. Tuelewana vizuri? Mimi katika mlango napenda mtazamo mmoja. Usijute kutokana na kukosa ulichokikosa kwa sababu ya haki ulionayo. Upo Saleh? Usijute kukosa ulichokikosa kwa sababu ya haki ulionayo. Huo ni udhaifu, na ndio maana jamii zetu zimekuwa zinaporomoka kila siku kwa sababu watu ni wepesi sana kutaraja na misimamo ya haki walionayo. Sawa? Mtu anakuja anaitwa, ananunuliwa tu, anapewa anachopewa, bwana achana na msimamo huo. Basi. Lakini wallahi hawa wanaume wa mwanzo hawakuwa hivyo. Huyu Abdullah ibn Umar alitoa fatwa kuhusiana na masala ya hija. Je, hija ya mtume ni tamattu au infiradi au kirani? Yeye akasema mtume amehiji hija ya tamattu na hija bora. Hapana, mtume ameelekeza hija bora ni hija tamattu, ameelekeza hija bora ni ya nini? Tamattu. Akaambia hapana, baba yako ametoa fatwa kwamba inajuzu hii kirani ndio hija bora. Akaambia nawaambieni bwana, mtume amesema, nyinyi mnaniambia babangu. Babangu ni nani kwa mtume? Abdullah ibn Umar, dhidi ya baba yake mzazi. Tuelewana vizuri? Naam. Naona kuna mkono.
Nilikuwa katika hii kauli uliosema kwamba jamaa ni ile watu wakaafikiana katika haki. Kidogo hapo sijasikia, yani sijashika hapo alosema maneno Abdullah ibn Mas'ud.
Abdullah ibn Mas'ud. Kauli Abdullah ibn Mas'ud, al-jama'atu muwafaqatu al-haqqi walau kunta wahdak. Jamaa ni kuwafikiana na haki hata kama utakuwa peke yako. Fa anta hinaidhin jamaa. Katika baadhi ya riwaya imekuja na ziada hiyo. Fa anta hinaidhin aljamaa, wewe katika wakati wa kuwafikiwa na haki, wewe wakati huo unakuwa ni jamaa hata kama upo peke yako. Tuelewana eh? Tayeb. Akasema Abdullah ibn Umar, wala ta'taridu bima la ta'rifuhu, wala usinikosoe kwa jambo ambalo wewe huna elimu nalo. Wala taqdah fima la tatahaqqaqahu, la tatahaqqaqahu, wala usitie dosari kwa jambo ambalo bado hujalifanyia tahqiqi. Bal huwa bitaqdimi sawmi, bal hii riwaya hii inayosimulia mimi imetangulizwa saumu. Sawa eh? Hakadha sami'tuhu min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, hivi ndivyo mimi nilivyosikia kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sawa eh? Anasema Imam Nawawi, walaisa fi hadha nafyun lisamaihi ala alwajhi alakhar. Msimamo huu Abdullah ibn Umar sio kwamba anapinga kusikia kwake kwa ile njia ya pili ambayo ameisimulia yeye mwenyewe pia kwa njia ya pili. Hii ni ihtimali ya kwanza eh? Na ihtimali ya pili, wayahtamilu anna ibn Umar kana sami'ahu marratayn bilwajhayn kama dhakarna thumma lamma radda alayhi ar-rajulu nasiya alwajha alladhi raddahu faankarahu. Anasema kwamba ihtimali ya pili, wakati anapinga lile alikuwa amesahau wajihu wa pili, sawa, lakini kwa kwenda kufanya murajaa na kufanya muraja na wenzake akakumbuka na wajihu wa pili, akaanza kusimulia pia na wajihu wa pili. Tuelewana eh? Fahadhani alihtimalani huma almukhtarani fi hadha. Anasema Imamu Nawawi, ihtimali hizi ndizo ambazo zimechaguliwa katika sehemu hii. Wazi eh? Tayib, nadhani faida muhimu kabisa katika hili ni hii. Ama faida nyingine ni maarufu, kwa maana hadithi hii ni hadithi ambayo Inakuja na mambo mengi. Na Imamu Nawawi anasema thumma inna hadha alhadith, kisha hadithi hii aslun adhimun fi ma'rifati dini, ni msingi mama kabisa katika kufahamu dini, wa alayhi i'timaduhu, na katika hadithi hii imetegemewa mambo ya dini, mambo ya dini yategemea katika hadithi hii. Sawa? Waqad jamaa arkanahu, hadithi hii imekusanya nguzo zote za dini. Wazi eh? Tayeb. Nadhani faida hizi zinatosha katika hadithi hii.
Swali
Naam.
ile ulivyosema kwamba kuhusiana na sanaa ya Imam Muslim katika hadithi ndogo hii hapa, kwa sababu hadithi zote ni za Ibn Umar, lakini katika njia tofauti, ndio hicho kwa kusema au kwamba ubora wa
Naam, makusudio ni hapana. Yaani iliyopo ni hivi, kwa sababu hadithi hizi kawaida si hakuna sanad ittisali kwetu sisi kutoka kwa mtume moja kwa moja wala kutoka kwa Imam Muslim kutoka kwa mtume moja kwa moja. Ina maana kwamba simulizi moja lililokuja kwa njia tofauti kwa watu wa maeneo tofauti inatia nguvu juu ya lile lililosimuliwa. Simueleka vizuri? Kwa sababu haiwezekani watu wote wakakusanyika, watu wa Basra, watu wa Kufa, watu wa Khurasani, watu wa Madina wakusanyike wote kutengeneza habari hii. Sawa? Kwa hiyo panaposemwa sanad ya Imam Muslim ni qawiyu, kwa sababu anakuja kuleta hadithi moja katika njia mbalimbali. Katika hali kama hii, Sahihi Muslim ni bora kuliko Sahihi al-Bukhari. Kule kuja na turuku nyingi katika hadithi moja, kwa hali kama hii sanaa hadithi ya Imam Muslim ni bora zaidi kuliko nani? Imam Bukhari. Tuelewane?
Swali lingine kwa kauli kama hiyo unasema kwamba je, huoni kwamba watakuwa hao watu ambao wanadhoofisha kwamba hadithi la ahadi, kwa maneno yao kusema kwamba ni dhana, inaweza ukapata nguvu labda kusema kwamba inakuwa na nguvu hadithi inakuwa na njia nyingi.
Naam. Tayeb. Vizuri. Kwanza kabisa fahamu hadithi ya kujengwa Uislamu katika mambo matano imekuja pia katika riwaya ya Umar bin Khattab. Sawa? Hadithi ndefu, hadithi ya Jibril. Unaifahamu eh? Wakati wa hadithi ya Jibril imekuja kwa riwaya ya Abu Huraira. Tumesoma kwenye Kitabu al-Imani ndani ya Sahih Muslim. Sasa ukizungumzia hadithi kama hadithi imekuja kwa njia za masahaba wengi. Lakini pia hawana hoja wale ambao wanasema hadithu ahad sio hoja. Hawana hoja. Kwa nini? Kwa sababu mitume ni wangapi? Mitume ni wangapi?
Moja.
Mmoja. Tuna ushahidi gani kutoka kwa Allah kwamba Allah amemtuma Mtume Muhammad kwa yote aliyotueleza wakati ni mmoja? Ikiwa hoja mtu mmoja sio hoja katika kuthibitisha jambo. Eleka. Tayeb. Mtume alipomtuma Mus'ab ibn Umair kwenda Madina, walikuwa ngapi? Wale watu wa kula kina Saad ibn Muadh ambao ndio walisilimu kwa dawa ya Mus'ab ibn Umair. Ilikuwa wanaacha kukataa dawa ile kwa sababu amekuja mtu mmoja. Walitafuta uthibitisho, bwana tutumie na wapili tutie nguvu ya maneno aliyokuja nayo Mus'ab ibn Umair. Tunaona? Ndio maana al-Imam al-Bukhari ameweka mlango maalum katika sahihi yake, babu ahadithi ahad, akiwa anakusudia kuwaradi hawa watu wa batil. Hadithi ahad, Allah Mola wetu ni huyu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni huyu mmoja. Bu'uth.